Sifuri nini? Maana yake hakuna kitu. Sifuri nini? Maana yake hakuna kitu. Yanga tano, Yanga tano, Yanga tano. Okay, geze geze. Matema na ndai, maboko bikoro. Okay.
Una furaha sana. Hebu niambie siri ya furaha hiyo ni nini?
Unataka niongee Kifaransa au Kiswahili?
Nataka kuongea lugha ambayo watakuelewa nao pia.
Okay, mimi Mdangereza kutoka Rufiji ndio nikanza. Naongea Kiswahili sawa, fasaha.
Hebu niambie.
Bwana ni hivi. Aha, leo ameutafuta mpira kwa tochi. Ni sawa sawa, yani kama vile tuseme mtu umeoa mke mkubwa amekuzalia mtoto mmoja, lakini mke mdogo amekuzalia watoto watano, alafu mke mdogo anatoka kidedea kwamba ndio bingwa. Niwaambia hivi kitu Simba. Simba tena amepotea, basi tuache. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Inna lillahi.
Hii Young Africans, hii Young Africans. Mziki uliokuwepo leo, siku mkitupa timu yenu ya mtaani, siku mkitupa timu yenu ya wauza mitumba pale, siku mkitupa timu yenu ya wauza nani simu pale, tutapiga saba.
Makoro. Anasema
Sisi hao bwana, mimi sina mengi ya kusema, na furaha mpaka naona kama nitazimia. Mchague mwingine.
kwanza, hebu tuambie alama moja na mnaishangilia ina maana gani kwenu?
Sisi sasa hivi sio kwamba tulikuwa
Umeshuhudia Young Africa ya namna gani leo?
Yani sio kushuhudia namna gani, inaonekana ni namna ambavyo sijafanya makosa kuichagua Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu ni timu ambayo haikupi pressure kila siku raha, mpaka mashabiki na wanachama wa Yanga tutakuwa na visukari, kwa sababu hii raha tunashindwa kuistahimili yani.
Ulichokikimbia ni hichi ambacho wenzako wanakipitia au nini ulichokiona mpaka ukasema bana mimi maumivu basi?
Kwenye wale nguvu mbili wenyewe wanajiita Mandonga FC, yani wakipigwa wameshinda wao, wakifungwa yani kiasi kwamba vipigwa wamezoea, alafu pia hawana progress, umeelewa? Huku kuna progress, unaona timu inapocheza. Tumecheza leo na National Hall, lakini ukiangalia game unaweza ukasema sisi uzani uko sawa. Wale wenzetu kwenye viwango vya ubora Afrika wanashika nafasi ya kwanza, na sisi tuko nafasi ya nane, lakini ukiangalia ukipima tumewazidi sana kiasi kwamba leo walikuwa wamekaa nyuma tu wanazuia. Huo ndio ubora wa Yanga kwa maana ya benchi la ufundi, uongozi na sisi wanachama tuko sawa. Sasa huko kwingine migogoro ni mingi sana, huwezi ukakaa sehemu kama hiyo.
Wachezaji kama Adepu walitarajiwa makubwa kwenye mchezo wa leo, lakini hakuliona lango. Kwenu kama Young Africa, hiyo kwenu haijawakata.
Haiwezi kutukata kwa sababu tulichoangalia ni matokeo ya mwisho kwamba mechi tumetoka 1-1. Hii timu unayozungumzia National Ahly ni klabu kubwa sana ambayo ina mafanikio Afrika. Ukiona namna tumepata pointi moja, manake tumecheza kwa kujituma sana. Mimi sio katika nafasi ya kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja kwa sababu sio nafasi yangu. Kama shabiki nafurahia matokeo ambayo tumeyapata kwa sababu yamekwenda kutupa nafasi ya kuwa nafasi ya pili tukiwa na pointi 5, National ikiwa na pointi nadhani 8 kama sijakosea.
Sasa hivi mkasafiri, unadhani mchezo ambao unafuata utakuwa ni mwepesi kwenu?
Hakuna mchezo mwepesi. Sisi tunafurahia matokeo ambayo tumeyapata kwa leo. Hiko kitakachotokea baadaye, benchi la ufundi pamoja na uongozi wa Yanga, unajua maandalizi yako yanafanya, lakini kwa leo sisi tuna furaha sana kwa sababu National kutoa naye suluhu sio jambo dogo sana, lakini mechi walikuwa na bahati tu, lakini pengine tungemaliza kwa goli 1-0.
Wanasema wenzio wanashindaga, je, kwa nini sare bwana?
Wao wenzetu, lakini sisi Dar es Salaam Young Africa furaha yetu leo kwa sababu tumeongeza pointi pale, tumekuwa na pointi 5, ndio furaha ambayo tuko nayo.
Djigui Diarra mzungumzie kidogo.
Ya ni golikipa ambaye ameonyesha kila mechi namna ambavyo ni professional, ni golikipa ambaye anajua nini anafanya na kwa wakati gani. Kwa hiyo tunajivunia kuona golikipa wa viwango. Pongezi kwa benchi la ufundi na yule aliyemuona mpaka akasema kwamba Diarra anafaa kuchezea Dar es Salaam. Kwa kifupi unaweza kusema ndio golikipa bora kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Mmefungwa goli ambalo ni la miscommunication ya safu ya ulinzi. Mnaona mkitoboa michezo zijazo?
Sio swala la kutoboa, tunachoangalia tuna pointi ngapi? Tuna pointi 5, wa kwanza na pointi 8. Kwa hiyo sisi tunachoendelea kwamba mechi inayofuata tupate matokeo ili tuweze kufuzu robo finali. Swala tulichezaje, tufanyaje? Sisi kama mashabiki eneo letu ni kushangilia tu.
Wazodoe Simba kidogo.
Simba sio Simba, wao wanaitwa nguvu mbili aka Mandonga FC. Wao wakifungwa wamefungwa, wakishinda wamefungwa. Ndio hivyo cha kuambia.
Na sifuri maana yake hakuna kitu.
Kwa nini Simba anatajwa sana na Nyeda
Kwa sababu Simba anataka maneno ya kijeuri, alikuwa akishangilia sana. Wao washabiki wa Simba wanashangilia sana mechi yetu sisi. Na wakati sisi ndio mechi yetu tunataka tushangilie. Sisi tumepata sare, lakini sare hiyo sisi kwetu ni manufaa makubwa mno.
makubwa?
Bado tuna mechi mbili. Tunaondoka Tanzania tunakwenda away.
Tukapata pointi moja, tunakuwa na pointi 6. Tuna mechi moja ya nyumbani. Kwa tuna uhakika wa kufuzu kwa pointi 9.
Mdaka mishale leo hajauona mshale.
Djigui Diarra ndio kipa namba 2 Afrika hii. Hii halina mjadala. Ile save ya mwisho aliyoifanya, tuseme ile ukora Mwenyezi Mungu na kishingi 10,000 changu hapa. Baada ya muda kidogo lazima nimtumie kidogo akanywe maji kwa save kubwa aliyoifanya.
Unampongeza?
Nampongeza kupita kiasi.
Bado naamini anadaka mshale.
Yule ni mtu hatari. Hakuna kipa yoyote sasa hivi ligi ya Tanzania ambaye anaweza kumfikia Diarra. Kuna wenzetu wanaendelea kuchukua makipao siku mpaka siku. Makipao wanasajili wagonjwa kibao, na sasa hivi wale mchukua tena anaendelea kuonyesha kama Diarra ndio namba 1 Afrika pamoja na Afrika Mashariki. Kwa hiyo Diarra ni kipa mmoja ambaye ni hatari sana na tunamkubali kupita maelezo.
Tumemwona Depu hajafua dafu, ametolewa Depu.
Tunajua football siku zote tunasema ni bahati mbaya. Kaamka leo kazini kwako kulikuwa kuna ugumu. Mwenyezi Mungu akumpangia afanye chochote kikubwa, tupata pointi moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ila Depu ni striker ambaye ana uwezo mkubwa kuliko mastrika wote hapa Tanzania sasa hivi.
Sifuri maana yake ni hamna kitu.
Maana yake hakuna
Inaeleweka.
Nani kwenu ana sifuri?
sifuri ni nini?
Maana yake hakuna kitu.
Sasa mwenye sifuri.
Mwenye sifuri hao tunaita nguvu mbili aka Simba Sports. Nenda kule mzee.
Yanga Afrika tumecheza dakika 360, tuna pointi 5. Ndio kitu ambacho mimi nafurahi kwa leo. Piga kelele kwa Yanga! Wapi Dr. Mo? Yuko wapi Dr. Mo? Uko wapi Dr. Upo?
Mleteni.
Umetoka.